Mi kwanza kabisa natamani kujua watu wanahoji 30 ya Bongo Flava inamaanisha nini? Kwamba Bongo Flava na miaka 30 au why 30 ya Bongo Flava? Lakini pia ni nini hasa tulichokishuhudia weekend iliyopita?
Na wazo lilitokea vipi?
Yes.
Sawa kabisa. 30 ya Bongo Flava maana yake ni kwamba Bongo Flava kama jina imetimiza miaka 30. Yenyewe kama jina ilikuwa coined mwaka 96 na ndugu Mike Mhagama mwaka 96.
Okay, interesting. Okay.
Sasa kama unajua hesabu vizuri, ukichukua 2026 minus 1996 unapata
Yeah. 30.
30.
exactly that.
Kwa jina la Bongo Flava.
Kwa hiyo jina Bongo Flava limeanzia huko, lakini watu kufanya muziki kwa kutumia lugha ya Kiswahili wameanza tangu 90, early 90s.
Ah, okay.
Exactly. Lakini haikuwa na jina. Umeelewa vizuri?
Okay.
Ilikuwa inafahamika tu kama muziki, ladha za Kiswahili nini, haikuwa hata ladha za Bongo, haikuwa nini. Umeelewa vizuri? And then 1996 Mike akiwa co-host wa show moja ambayo inapatikana pale IPP, alitamka jina Bongo Flava ndio likapatikania pale.
Yeah.
So sisi tuna celebrate jina lenyewe kuwa coin tangu mwaka 96 mpaka sasa ni miaka 30.
Nice.
Sio Bongo Flava. Watu muziki tunaanza kufanya siku nyingi. Mimi binafsi nimeanza kufanya muziki kwa mdogo miaka ya 90 kabisa. Kwa hiyo Bongo Flava yenyewe nimezidi umri.
Okay.
Na ndio maana wakati tunafanya interview na mtu kama KR,
Yeah, sure.
tulimuuliza KR, wewe mara yako ya kwanza kufanya Bongo Flava lini? Jibu alilotupa unakumbuka Madi? Alisemaje?
Alisema alianza kujisikia yeye mwenyewe
Yaani mara yake ya kwanza kufanya Bongo Flava ni siku aliyoenda studio kurekodi kibao na kuja kujisikiliza yeye mwenyewe.
na kujisikia yeye mwenyewe.
Sijui unanielewa?
Which is more than 30 or something.
Exactly
Yeah.
Yeah, I get it, yeah.
that. Isipokuwa haukamiliki mpaka upewe jina, na ndio maana mtoto huwa anapewa jina anapokuwa amezaliwa. Umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Unakuwa unafahamika wewe ni fulani bin fulani.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya, lakini walichokuwa wanakifanya kilikuwa hakina jina rasmi. Jina rasmi limetoka mwaka 96.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaposikia huko mtaani kwamba oh, hii labda miaka 32 sijui nini, ni kwa sababu katika media imekuja miaka miwili kabla ya kuwa coined jina Bongo Flava.
Makes sense.
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo wako sawa wanaposema ni miaka 32, lakini haikuwa coined, haikuwa inaitwa Bongo Flava.
Okay.
Okay.
Yes.
Ni sana rekodi za FIFA zinazohesabiwa kuanzia 1966 kwa sababu ndio mtandao wa kuhesabu rekodi ulianza mwaka huo.
Yes.
Of course.
Yes.
Lakini sio kwamba oh, okay.
Kwa hiyo kuna za kabla huwa hazihesabiwi. Pale ndo rasmi kwamba ndo tulianza sasa kutrack kuweka record. So I understand
Ehe. Na ndio
Mfano
unachokisema.
umeweka mfano mzuri sana huo.
mwingine Fidi, mfano mwingine Cristiano Ronaldo anayatafuta magoli 1000 toka aanze kucheza mpira. Lakini hesabu zake wanazihesabu wakati ameingia kwenye mashindano. Hatujajua huko kwenye michanga huko alifunga
Huko
Alikuwa mangapi?
mangapi ambayo hajahesabika hayo.
sawa sawa. Makes sense, ina make
Sahihi.
Yeah.
sense, ina make sense.
Kwa hiyo hatujahesabu miaka ya mchangani.
Yeah.
Tunahesabu miaka
Unaambia nini watu ambao wamekuja wanapinga sasa kwamba Bongo Flava miaka 30 vipi bwana?
No. Jambo lote kubwa na zuri huwa halikosi watu wa kupinga.
Yeah. Kweli.
Na uzuri wa Waswahili waga wameturahisishia kwamba mti wenye matunda ndio unakuwa unatupiwa mawe. Yaani Waswahili wana misemo yao midogo lakini ina maana kubwa sana.
Kabisa.
Hawa watu hawezi kupinga kitu kama hakina tija na nini.
Yeah.
Tunawapokea kwa sababu wanatusaidia pia kwa promotion. Lakini wanatusaidia pia, unaona kama hii elimu hii. So pengine unaweza kukuta Tasudi uko hujui.
Of course, yeah.
Unajua unatazama kwa jicho, jamaa kama wapigaji wamejizushia kwa miaka 30.
Actually Fidi, hata mwenyewe umenifungua akili leo kujua kwamba ile 30 ya Bongo Flava haikusimama kama eti ndo muziki wa Bongo Flava ulipoanza.
Yeah. Yeah.
Ndio.
No, ni title ya Bongo Flava
Bongo Flava ilipatikana mwaka 96.
Ilipoanzia.
ilipopatikana.
Okay.
Na
Okay.
Yeah.
kuhusu hapo kwenye kupingwa, unapofanya jambo lolote lile ambalo lina ukubwa, ni lazima utengeneze hiyo kitu ya hawa kusema yes, hawa kusema no.
No.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu hawa wote wakisema yes, yani wote wasema yes ujue tatizo.
Ogopa.
Kuna shida.
Na hawa wote wakisema no ujue tatizo.
Kuna shida.
Kwa hiyo ni lazima tupate hawa yes, hawa no, ndo tunaondoka hivyo.
Yeah, sure.
Yeah.
Sema kwa Tanzania siku ya Ijumaa ilikuwa inazungumza 30 ya Bongo Flava.
Yes.
Yaani mpaka usiku, mpaka almost ilikuwa saa 10 ile alfajiri. Ni 30 ya Bongo Flava. Kupewa lawama tulipewa, umeona bana kwamba tumejipendelea tiketi wenyewe. Mnasema tiketi zipo afu tunaenda hakuna. Wewe unafanya kazi media unashinda kunipa tiketi. Mimi vitu kama hivyo. Kwa hiyo lawama zilikuwa nyingi, lakini kwanza kabla ya yote hongereni, hongereni.
Mimi nakwambia nilikuwa bado kidogo nigeuke mfanya biashara. Niuzie kwa hela yoyote tiketi yako kwa hela yoyote.
Asa bora nyinyi mmepata hizo lawama kutoka kwa watu wenu binafsi, familia nini pembeni. Kuna media tulikabidhi tiketi zao kabisa.
Tulimkabidhi hajawafikishia uongozi.
Do.
Sasa tuna kesi na uongozi.
Hatujafika.
Oya.
Ni watu wangapi ambao wamehudhuria?
Ule ukumbi kawaida unaingia watu 2000 wenyewe walivyotuambia, lakini kwenye record yetu sisi mule ndani siku ile umeingia watu 3500.
Bwana.
Wow.
Kwa sababu siku ya
It's a thing and a half.
Lakini tukiwa na watu zaidi ya 5,000 wanasumbua kutaka kununua ticket online.
wanasumbua kununua tiketi siku ya pili,
Acha 3,000.
Yes.
acha 3500.
Na hizi statistics ziko wazi. Tunakutana na watu wetu wa ticket baada ya hapa tutawapostia.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ina maana tutakuwa tufanye sehemu ambayo tungeweza kupata watu 10,000. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hili ni tukio ambalo watu wamelitazama kwa wingi majumbani.
Very true, very true.
Na kila mtu kafuatilia, lakini pia tumefanikiwa kusahaulisha watu swala la World Cup kwa usiku mmoja.
Eh bwana, kwa kweli mmefanikiwa. Oh no.
Na hicho unachokisema.
Oh.
Jay-Z pia hajapatikana katika algorithm, sio tu ya Tanzania, ya East Africa nzima. Watu hawajui kama anafanya tukio lake.
Na yeye alikuwa anatimiza 30 vile.
Ameweka 30.
Ya blueprint eh.
Yes. Ana album yake imefikisha miaka 30.
Mimi Fidi na channel zangu na njia zangu za kujua numbers za watu wangapi wameangalia kwenye TV.
Reasonable Doubt.
Na naambiwa kabisa kwamba ile show katika rekodi za show zilizotazamwa zaidi kwenye television, yani imevunja rekodi kwa ukubwa sana.
Yes.
Siwezi kutaja the exact numbers, lakini siku ile watu wengi vijiwe kibao walikuwa live na
Wow. Big time.
Yes.
walikesha.
Mm.
Yani na namba ambazo zimetazamwa kwenye ile television zimevunja rekodi vibaya vibaya.
Mm.
Tunashukuru sana.
Mi naomba tutoe pongezi kwa timu nzima ya maandalizi ya uandalizi idea ya 30 ya Bongo Flava.
Tunashukuru sana Mina.
Mmefanya kitu kizuri sana.
Mimi nasema kama tunatupa pongezi, mngejipongeza na nyinyi pia kwa sababu tumesaidiana katika kupush hiki
Swali langu lilikuwa moja.
Mm.
kitu.
Kweli.
Okay.
Thank you.
Mmetusaidia sana.
Big time.
Nafikiri tusingeweza kufanikisha bila ushirikiano wenu.
Uko sahihi kabisa Fidi.
Nafikiri unakumbuka mmeshatembelea mpaka mazoezini wapi.
Naelewa Maelekezo ya askofu
Yaani kwetu sisi sio jambo dogo kama unavyofikiria.
Mm.
tunayapokea.
Yaani kwetu sisi sio maelekezo ya askofu na nini, usumbufu hapa na pale bwana Elias.
Mm.
Ah, bwana we.
Hujui nani atakiwa afanyiwe nini, lakini tumefika.
Ndio.
Sio sisi pekee yetu jamani. Unaposema niwapongeze, semeni tujipongeze kwa sababu nyinyi pia ni part ya hii kitu.
Very true. Kabisa kabisa.
Na sisi hatusingeweza bila msaada wenu.
Sahihi.
Naomba kujua kitu kimoja Fidi. Is it watu wamewamisi kuwaona kwenye stage na kuwasikia mkiperform, ama zamani kwa kuna mziki mzuri kuliko sasa hivi?
Ukirudi mtaani, mimi wanaambia tu kila siku. Mtaani kuna msemo, mziki ulikuwa zamani sio siku hizi.
Si ndio?
Hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake bado watu wamestuck inside the image of an era that's gone.
Okay.
Bado wanapenda vile vitu vilivyopita kule. Bado wanaamini kulikuwa kuna vitu solid vinafanyika. Na kuna wasanii washawahi kuniuliza, kwa nini unahisi muziki wa zamani ni mzuri kuliko sasa hivi? Jibu nililowapa ni moja tu. Zamani hatukuwa na access ya studio kama hivi sasa. Mimi binafsi na studio pia tatu. Mimi binafsi.
Ah.
Umeelewa vizuri? Na studio nyumbani kwangu, na ofisi na studio, na mobile studio nazunguka nayo kwenye gari saa yote.
Mm.
Nataka vocal.
Kibao kikija
Kinawaka.
Yaani unapiga na kurekodi.
unasimamisha na piga. Na ilize.
Hapo hapo.
Sijui umeelewa vizuri. Ninavyo vitu naweza nikakuonyesha.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ile easy access ya studio inapelekea mtu anaenda anakaa pale anaandikia pale pale kila kitu. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tuko wasanii wa label pale MJ, tulikuwa tunakutana na watu kama Msondo Ngoma na wengine wanakuja kurekodi ngoma ambao wameifanyia mazoezi miezi 6, kwa sababu walikuwa wanarekodi one take.
Okay.
Umeelewa? Mtu anapiga one take tu. Kwa hiyo ukikosea wewe mmoja wanaanza upya. Kwa unakuta siku nzima wanarekodi ngoma hii.
Moja.
Moja.
Niambie ngoma hivyo itatokea mbaya vipi?
Mm.
Ah, haiwezi.
Noma sana.
Na kila kitu lazima urekodi pia.
Hauwezi kuruhusu.
Alafu kila mtu anatakiwa deliver.
Mm.
Umeelewa vizuri? Wewe bana una kazi yako kupiga bass humu ndani. Toto ana roho ya Rabi. Wewe unataka kupiga ya Rabi, usipoipiga wanarudia.
Eh bana.
Mwamwi.
Mwamwi.
Ah.
Mpaka ipatikane ile.
Kuanzia piga guitar, piga drums, kila kitu. Ni one take.
Mm.
Bas,
Wapi gurumo?
Umeelewa vizuri? Sasa siku hizi mimi naweza kaja studio wakakutana na beat
Hiyo moja.
mbona Mina?
kali. Alikuwa anataka kusema kwa sababu wewe ni msanii siku
Mina
Akarekodi akapiga baa zake pale cha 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 cha, akasifiwa kali akaondoka.
kuisha habari.
Lakini sio hivyo tu, nafikiri pia hata aina ya maudhui ambayo yanakuwa yanawekwa yamekuwa ni mepesi mepesi.
Yeah.
Sitaki kusema kwamba muziki wa saizi ni mwepesi, nataka kusema kwamba kuna namna, kuna I think like a little bit of soul is missing somewhere. You understand what I mean?
Yeah.
Lakini muziki wanafanya mzuri. Tena napenda vijana wote wanaofanya muziki siku hizi, especially kama wanafanya sija mapiano na singeli.
Yeah.
Hao mapiano mimi naona kama wanafanya wana control territory.
Mm.
Yeah.
Watu waache shobo kuleta wageni kwa wingi kwa muziki tuna mapiano zetu za Kiswahili. Napata shida nao inapokuja swala sasa la kwenda kimataifa.
Okay.
Kimataifa kuna swala la kitambulisho kwenye sound yako. Yaani sound kutambulisha unapotokea ni wapi.
Mm.
Unapokuwa unasikia Lingala unaona kabisa kama tunapelekwa Congo.
Mm.
Ukisikia Afrobeat unajua tunapelekwa South Africa, tunapelekwa Nigeria au Ghana.
Au Nigeria.
Ukisikia mapiano tunaenda wapi? South Africa.
South.
South Africa.
Sasa ukisikia hizi ya mapiano za Bongo zinakupeleka wapi?
Kwa Madiba.
Au
Kwa Madiba hapo kati.
Kwa Madiba ambako wanaongea Kiswahili.
ndo
Sasa katika jicho la kimataifa ndio tunakwama hapo.
hapana.
Hapo.
Lakini shout out to these guys.
Locally
Yeah.
Locally tuko vizuri.
tuko sawa.
Ama jamaa wanafanya vizuri, kuna wengine wamefanikiwa kutengeneza hits kubwa, major hits actually. Zimeenda global nini fresh.
Yeah. Sahihi.
Yeah.
Lakini bado zinapelekea wasanii wetu wanabakia kuwa so international, wanabakia kuwa interlocally national. Yaani ni msanii local ambaye kaenda kufanya shughuli zake kimataifa kule.
International. Nakubali.
Niulize swali kwa maana ipi nikufafanulie? Maana
Kwa style gani?
Kwa maana ipi?
kama kama umestaki.
Kwa maana ipi?
Kwa maana ya unapotoka hapa unaenda let's say German kufanya festival, unaenda perform au nini?
Yeah.
Kama mashabiki zako waliokuja pale ni watu wa East Africa tu. Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, wapi? Wewe ni interlocally national. Wewe ni msanii local ambao umeenda nje kutumbuiza
Kwa jamii yako ya watu wa nyumbani.
kwa jamii yako, watu wa nyumbani.
Diaspora.
Yes. Lakini kama umeenda kule ukakutana na wenyeji pia wanapatikana kwa wingi, wanafahamu uwepo wako na wapo kwa wingi kupokea, wewe ndo msanii international.
Oh.
Oh, okay.
Okay.
Tumeelewana vizuri hapo eh?
Now we get it.
Yeah.
Umeandika lakini.
Vyema kabisa.
Vyema.
Sense, yeah.
Basi tuendelee na maswali.
Okay, kuna trending.
Mimi natamani, sorry John, turudi kidogo kwenye mwanzilishi wa idea kama sikosei.
Idea, yeah.
Ndio.
Idea ilitoka wapi ya
Na alikuwa kwenye mazingira gani?
Yeah.
30 ya Bongo Flava? Alikuwa wapi? Watu wanasema ukiwa msalani idea zinakuja nyingi sana.
Yes.
Je, alikuwa msalani?
Uh-huh. Made.
Unataka kusema haujaenda mbali sana idea yako. Mati.
Idea bwana ilikuja kipindi ambacho mimi nimerekodi wimbo na washikaji zangu ambao tulifanya nao ile tamasha.
I remember.
Wimbo wetu unaitwa Danger. Baada ya kumaliza kufanya ule wimbo nataka sasa ku release, nawaza then nikisha release nini kinafuata. Lakini wakati nawaza nini kinafuata, najua nyimbo zenyewe siku hizi zinakaa muda mfupi mfupi, au machizi bado nitakuwa sijafanya kile ambacho mimi nataka.
Na mfupi Sawa sawa.
Ndo nikamfikia ndugu yangu hapa Farid, nikamuelezea, akanambia tufanyeni tukio, tufanyeni show. Lakini hawa mawazo yao yote huyu Babu Tale yalikuwa kufanya wapi? Kwenye uwanja. Mimi nikaambia kwenye uwanja bado tunakuwa tunafanya yale yale tu. Machizi daily tunasikia huyu yuko Mwanza, huyu yuko wapi, anafanya kwenye kiwanja fulani, yani inakuwa ni kawaida yani. Tufanye tofauti kidogo, watu washangae kwa nini hawa tunawapeleka kwenye corporate.
Corporate.
Sio bwana, hicho nilibishana nao sana, walikipinga pinga sana, lakini mwisho wa siku mimi nilifanikiwa kushinda kwa sababu niliwapa fakti zangu kadhaa wakanielewa. Ndo hapo zoezi likaanza, tukawachukua mabwana, tukawapeleka studio, tukapiga picha tofauti, tukawaleta watu wa aina nyingine tofauti na wale ambao watu wamewazoea.
Suti.
Nakumbuka press yetu ya kwanza walitaka tukafanye Tandale au Manzese, nikamwambia hapana, tuenze tu ni Hayati, tukaenda tukapiga, yani hivyo yani.
Bana. Corporate.
Kwa hiyo toka tunatoka pale sasa tukawa tumeshabadilisha picha ya sisi wenyewe ndani, tunachokitaka nini.
Okay.
Zito lilikuwa ni kulileta kwa watu, je, watalielewaje?
Kwa jamii.
Ndo hapo sasa tukaanza kutengeneza baadhi ya vitu vya kufanya.
Ikiwepo na wale wengine ambao hawajashiriki kwenye hicho kibao,
Matangazo na nini.
Yeah.
Ah, of course.
ndio ikatanuka, watu wakachekesha kugundua kama kwanza Bongo Flava yenyewe afikisha miaka mingapi?
Yeah. Kwa nini tusiongeze tuwe
30.
Ah.
30?
Kabla ya hapo sasa ilikuja namba kwanza. Ndio kwa nini tusiongeze kutoka 30? Hii Bongo Flava inafikisha miaka mingapi sasa? Kabla ya hapo tukafikiria hii Bongo Flava ilianzaje? Hii Bongo Flava ilianza na wachanaji 98%. 2% ndio kwa waimbaji. Tena waimbaji wenyewe kwa wanaimba R&B na reggae nani hao wa hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo tukawa tuko sawa kupata wachanaji kwanza, lakini tukafikiria kwamba ukiachia pale wachanaji, hawa waimbaji ilikuwaje waka take over ile jina la Bongo Flava mpaka wachanaji wengine wakaanza kujiita Bongo Hip Hop na mengineyo. Sijui umenielewa vizuri?
Sure.
Yes. Kwa hiyo ndio katika kuchakata hilo tukagundua kwamba kila mtu ambaye ana mchango humo anatakiwa ashirikishwe. Na hili swala niwaweke tu wazi, halipo kwa ajili tu ya kushirikisha wachonga barabara. Hata hawa sasa atafikiwa kuna muda wao.
Okay.
Yes, lakini kwa sasa tunapigilia msumari kwa wachonga barabara kwa sababu wachonga barabara wanahitaji kuwakumbusha watu nini walichofanya kwanza.
Ah.
Kabla hatujawafikia hawa wengine. Kwa hiyo tunaenda kwa zamu jamani.
Very true.
Gen Z msijipange huko kuona kama sisi tumekataliwa sisi tunawakubali. Nyie watu wetu, nyie ndio future ya hii kitu.
Bwana we.
Nyuma ya stage pale nilimkuta Mula Obo anataka kupanda.
Bwana Mula Obo.
Sasa si unajua wauni nao wanaona muda watu bado, afu udogo vipi, mbona kama naye anasogea kwenye ngazi. Kalapila wewe dogo asogee bwana hapo, tunataka kumaliza kazi yetu.
Noma sana.
Hadi tunaondoka mtamboni, Mula alikosa masaa kupanda kwenye jukwaa.
Akufanikiwa kupanda.
Bwana
Sawa.
Lakini ni mmoja kati ya wasanii pale kuja backstage.
Maskini.
Na ni mmoja kati ya Gen Z tulianza nao, unakumbuka?
Ana dansa. Yes, kwenye uzinduzi.
Kwenye uzinduzi tulianza naye, kwa hiyo alikuwa yupo kwenye ratiba.
Na alivalue sana ile
Nakumbuka.
Yes.
nafasi
Yeah, kinoma noma.
Yes.
aliyompa na appreciate.
Yeah.
Alikuja na madansa kabisa backstage.
Bana.
Nikamng'ata sio, nikamwambia Mula, sikia. Kutokana na muda ulivyo, wewe tuangalie siku nyingine, sio leo. Akaniambia poa, mimi nashukuru hata hii nafasi ya kunipa kukaa backstage tu ni heshima.
Na Mula is a humble kid.
Yeah bana, noma sana.
Akaondoka ni msanii ambaye kajipanga, ukimpa show anaibuka na madansa kwa amependeza, ana mipango.
Very humble. Sure.
Umeelewa vizuri? Akasema poa. Narudi zangu nyumbani kujipanga upya kaka, simu zite kama simu zitaita.
Oh yeah, no man.
Kaondoka zake Mula kiroho safi kabisa.
Safi.
Wala hujai kuona kaandika hata nukta analalamika.
Yeah.
Yes, yeye anasema ali appreciate hata kupewa nafasi ya kukaa backstage tu.
That
Discipline.
Ka appreciate.
is good. That
Yeah.
Changamoto gani mmekutana nazo kudeal na powerhouses nyingi kiasi kile?
is good.
Yaani kwanza katika kitu ambacho kilikuwa kinatushangaza ni kwamba wamekusanyaje hawa watu
Sheesh, man.
Watu wote
wote pamoja?
Yani too much talent sehemu moja.
wengine walikuwa wafanyi muziki, wengine walikuwa wanafanya
Yeah.
Ni talents, alafu pia ni watu ambao wana tabia za tofauti tofauti.
yani
Kuna wengine tumewasoma kwenye magazeti wakati tunakuwa kwamba huyu mjeuri, huyu yuko hivi, huyu mkorofi, huyu wengine huyu yuko easy.
Yeah. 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 Yeah.
How mmeweza kuhold powerhouses, watu ambao washakuwa ma celebrity wakubwa Tanzania pamoja kwenye kitu kama kile?
ndani usiku mmoja.
Yes, na changamoto gani mlipitia?
Amadi aliwa approach watu wengi kwa idea zake. Tulikuwa tunakaa tunasema huyu anatufaa, yeye ndo akawa na approach. Hebu niambie ilikuwa rahisi kiasi gani kabla mimi sijaja kusema namna ambavyo tunawafanya twende sambamba.
Kabla hujaja kusema kwa upande wako.
Mimi cha kwanza ambacho nilikuwa najaribu kukifanya ni kumpigia kila mmoja na kumsikiliza changamoto zake kwanza kabla sijaenda naye kwenye masuala mazima ya biashara yoyote. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya najaribu kumfanya ajisikie kwamba yeye bado ni mwanamuziki, bado anatakiwa kufanya muziki. Kwa hiyo nikawa nataka kujua kwa nini amekaa kimya, kwa nini hajafanya muziki kwa muda mrefu, kwa nini hajatoa wimbo. Akinipa zile changamoto zake mimi huwa nazitatua. Kama anatakiwa kumpeleka studio, nampeleka studio, namfanyia video, namfanyia video, and then akishamaliza ndo narudi sasa, bwana sikiliza, tunatakiwa tufanye hivi.
Okay.
Una wimbo ndani tumeshaufanya huo, tunataka watu wausikie, utoe tu promote ili tuondoke kuanzia hapo. Wewe bado nao nafasi. Kwa nadhani hii ndo approach ya kwanza mimi wale mabwana kunisikiliza na kuondoka na sisi, kwa sababu baada ya hapo kila tukiongea biashara wala hakuna chochote kile ambacho kinakuwa
Hiyo approach.
Inaweza kupingana.
kinapingana na wanakuwa on time kinoma.
Na kiukweli hiyo approach hata mimi ilinifikia jamani.
Na
Okay.
Nikafanyiwa video ya Play. Yaani alikuja nyumbani akajifanya mimi nipigie madude yako. Bwana ya kwenye Guitar Rejects nikapiga akakutana na Play. Hii Play kali sana, kwa nini ina video? Nikamwambia sina muda wa kushoot video. Acha mambo yako. Akakaa akampigia simu nani Msafiri.
Twende.
Msafiri, sikia kuna dude afikiwa hapa na kufuatia hapa sasa hizi. Mpigie mwambie aje location.
Ni bana.
Mimi napigiwa naitwa location na Msafiri. Msafiri kwa mimi location, ai Play bana, Madika sema uje ishoot na kashamaliza.
Habibi.
I was like, dude. Ulikuwepo pale tunakula kiepe, umetoka studio kwa kuja niambia hapa nataka mimi ni shoot.
Betio, si ungeniambia. Sure.
But I was like, okay. You know, inabidi ku show love because it's a terrible thing to hate.
Kabisa.
Lakini
Nikatafuta location nikashoot. Mpaka hapo akashanilegeza kabisa mimi sasa namsikiliza unasemaje.
Ngoja kwanza mkubwa.
sasa hapo nasikiza anasemaje, nikamfuata tena nikamuulizaje, bwana mimi nina hiki na hiki na hiki, hebu niambie unataka kusimama wapi? Unataka kusimama na mimi tufanye kazi kama hivi hivi au unataka kuwa msanii? Akasema mimi sitaki kuwa msanii.
Mtu wa mipango.
Pale ule.
Ubunifu. Mtu wa mipango.
Kwa mimi na mimi nilipatikana huko.
Nakubali.
Na kwa nini ukitaka kuwa msanii pase ukasema
Mimi nilikuwa naona kwanza ananifaa kwa sababu ya najua Fid vitu vyake anavyovifanya, na huwezi amini katika vitu ambavyo au katika miaka ambayo nimejifunza vitu vingi, nadhani ni mwaka huu.
Yeah.
kipindi
Mimi nisingeweza kufanya hiki kitu mwenyewe bila Farid.
Nimepita sehemu tofauti tofauti, kuna vitu vingi sana, kuna watu wengi sana tumewaface kwa sababu ya Farid. Mimi nisingeweza kufanya. So nilikuwa niko na hilo chaguo bila yeye kufahamu. Hata angesema yeye anataka kuwa msanii, ningemwambia no, twenzetu huku, kwa sababu nilikuwa sioni mtu ambaye angeweza kunisukuma kufanikisha hili swala ni Farid.
Lakini hilo swala limekuwa jepesi kwa sababu ilibidi sasa nikakae chini nikafanya utafiti kidogo. Nikagundua huyu jamaa kumbe mwanangu siku nyingi sana.
Kutokana na
Wana fulani wa siku nyingi tunakutanaga sehemu kibao, tuna cop vizuri, tunaelewana. Kuna unafiki fulani wa marafiki hatuna. Tunakuwa tuko real katika vitu vyetu vingi vingi. Kwa hiyo tuna kikundi chetu mpaka askofu yumo, lakini tushie kumtoa askofu.
Farid Akijua.
Na niwajuze sasa hivi tunaenda kama nani?
Ni mlimwengu kwenye grupu.
JJG, Jua la Jioni Gang.
Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba sisi wote ambao tushafanyaga vitu vyetu vingi, tuko katika jua la jioni hivi sasa.
Sana ndio
Kwa hiyo kinachotokea inabidi vitu vyote tuvinyooshe kwa sababu tuko katika kutafuta exit plan.
Jua la Jioni.
bana.
Tukafanya vitu vingine, tukae wakulima, tukae, sijui umeelewa vizuri
I love the plan kabisa. Yani uko sahihi
Yeah.
eh?
kabisa.
Sasa ukifanya vitu bila kuandaa exit plan unakuwa una fail, hususan kwa watu kama sisi wa jua la jioni gang, au unaweza kututa sunset gang kama inakukera wewe.
Depression inakukuta.
Umeelewa vizuri? Ndio maana kila kazi tukipewa tunanyoosha.
I love that.
Tulianza na Arsenal.
Hata kazi yetu ya kwanza tulikuwa kama jua la jioni Arsenal. Ndio tulianzia hapo.
Kweli, kweli, kweli nakumbuka hiyo.
Yes.
Okay.
Ilikuwa ni nani hiyo kazi?
Ilikuwa shughuli yetu sisi jua la jioni.
Tulifanya wenyewe.
Sunset Gang nakumbuka
Ukumbuki ile?
Wazee
mjua wa mbele.
Watu sahau mpaka leo.
Ila jua la jioni mko vizuri.
No, hapa kuna kauli umesema kwamba tukipewa
Kwa kweli.
Jua la jioni hawana failure
kazi tunanyoosha.
Ndio tulianza na kazi ya kwanza ni Arsenal.
mpaka sasa hivi.
Ndio.
Hamna failure mpaka sasa hivi jua la.
Sema Fidi hiyo Sunset Gang nafikiri ina apply sehemu nyingi tu.
Hatufanyi hiyo kitu. Hatuna hiyo.
Sio tu kwenye mziki. You get, mkizungumzia era yenu, kuna era ambayo watu kuna hiyo kazi walikuwa wanaifanya mpaka sasa hivi wapo.
Of course. Yeah. Yes.
Kwa hiyo inabidi wa adapt hicho ambacho
Yes.
Kwenye hicho kitu.
Na hiyo ndio inarudisha mimi katika kujibu swali sasa, watu wawezaje kukaa chini?
mnakifanya, which is very good by the way.
Basically sisi hatufocus sana katika hawa watu na shows na nini. Tuna focus kwenye ku reconstruct ecosystem ya tasnia yetu ya muziki na sanaa nchini.
Okay.
Beautiful.
Yaani kutengeneza mazingira wezeshi ya hawa watu kujipatia kipato na kuwa stable kiuchumi. Ndio inaitwa ecosystem kwa
Beautiful.
Awesome.
Kiswahili.
Yeah.
Mazingira wezeshi.
Yeah.
Ni mazingira gani ambayo hayakuwepo?
Basi hayakuwepo ni pamoja na wao kutokuwa katika airwaves,
Okay.
Kweli.
Sasa shows na vitu kama hivyo.
Shows.
Kuto kupata benefits za kazi
Pia
Streams, sio endorsements.
zao. Yeah.
kingine
Sisi watu maybe sijui kwanza kabla hujakuja na kingine au sawa.
nitakupe uambie utakisahau.
Tuendelee, unaweza kusahau.
Kingine ambacho pia tulikuwa tunakiangalia kwanza kwa hawa Sunset Gangs wenzetu ni namna ambavyo tunaonaga wakipata maradhi watu wanachangishana huko.
Na wanakuandika huko.
Na kwenye kuchangishana huko mwisho wa siku tunakuwa tunapata madhira mpaka sisi ambao ukionyesha tu kitu chako kizuri, subiri wewe utaumwa alafu uje huku mtuchangishe.
Fedhea.
So tumejaribu kutengeneza hilo katika mazingira mazuri. Sasa hivi wana bima, tumeanza na watu 10 sio 15, tayari tumeshawapa, tupo kila mtu tayari kuna bima yake.
Acha noma.
Kwa akipata maradhi sasa hivi amuone huko kuja kuchangishana.
Okay.
That's nice.
Subiri nikurahisishie, sio watu 10, mkeka umechangamka.
Mkeka una update.
Mkeka nao.
Safi.
Ambao tayari wako na bima za afya.
Wow.
Bana.
Lakini kumbushe.
Yeye na familia yake,
Lakini pia tumeweka katika group la wale wasanii wetu ambao wako katika hii celebration ya miaka 30, au sio? Nikawaambia bwana jamani, nahitaji final ya majina ya watu wengine waliobakia ili niadondoshe kule kwa ajili ya bima zao.
Ndio.
Kuna wengine walisahau kujisajili, sio wote walikuja nani kambini.
Okay.
Kuna wengine wametokea nyumbani kwa hawajakutana na wale wataalamu wetu na vitu kama hivyo.
na wengine hawana NIDA.
Exactly, wengine hawana ni.
Bana.
Kuna watu hawana NIDA, afu ni msanii mkongwe wa zamani.
Kweli. Hatari, hatari.
I see.
Sunset Gang.
Sunset Gang.
So mambo sio mepesi kama mnavyofikiria jamani.
Mimi nimependa hii kwa sababu unajua 30 ya Bongo Flava imerudisha memories za watu wengi sana.
Eh. Sana sana.
Yeah.
Mimi kuna watu sijawahi kuwasiliana nao years and years.
Wow.
Mabrother wakubwa walinitafuta Alhamisi, tunataka kuja kesho.
Bana.
Nikamwambia bana mkubwa, afisa ni mdaza na mheshimu.
Fanyaje?
Nikamwambia da bro, sasa nani unajua kama tiketi zimeisha, nipe ya kwako. Sasa mimi nakupaje yangu? Yaani sasa ndo blaza mkubwa nini kavimba. Nikasema basi kama ndo hivyo basi tutaangalia mtafutano, lakini kwa Basil pamoja na Manex
Amini.
Unajua wakati tunaanza hizi mambo tulikuwa tuna hao wote uliowataja hapo, hakuna ambaye hatujampigia.
kuwaona. Sure. Yeah.
Wote tumewapigia. Nakumbuka Fit tuliongea na Ray C, unakumbuka? Lakini kuna changamoto zake ambazo sisi kama sisi tulizishindwa. Hapo peke yake unaona kabisa tulikuwa na hiyo jitihada.
Okay.
Tumeongea na JD, lakini kuna vitu ambavyo vimetufanya tumeshindwa. Hapo peke yake unaona tulikuwa na hizo
Vitu gani,
Nania
jitihada.
pesa ama?
kabisa ya.
Hivyo ni personal tu, nafikiri yeye na sisi ndo tunaweza kuviongelea.
Ba
Na kuna msanii mwingine alipiga simu yeye akaanza kufoka tu, kwa nini mnaweka watu wengine, mimi ndo bora.
Wakati ya watu wote hawaniwezi, mimi ndo noma.
Oh, nani huyo?
Tukaambia wewe sio noma sasa.
Huyo nani huyo?
Sio Ahmad huyo kweli?
Tukamkata.
Mmoja sio hata Admad.
Hapana, sio Admad.
Mmoja.
Ahmad kapanda na kanyoosha
Ahmad kaenda. Sasa huyo mmoja vipi alipanda tena?
Tulimwambia huwa hatuongei na watu wa design hiyo. Kwa sababu tulimwona na Giraffe.
kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine.
Yeah.
Yeah.
Sisi hatutaki mtu ambaye anajiona yeye bora kuliko wengine.
Kuliko wenzake.
Ubora unaonyesha katika jukwaa.
Okay.
Ubora unatokana na demand yako kwa wale watu.
Ni msanii wa kiume?
Ni msanii wa kiume, lakini hatujamlaumu.
Okay.
Hatujamlaumu sana, pengine ana changamoto fulani za kimaarifa na nini.
Sure.
Tukirudi pia kwa maproducer wote ambao mnawafahamu nyie, tumewapigia, ambao walitusikiliza, wametusikiliza, na wengine walisema wako nje ya nchi kuhusu sponsors, promoters, wadau.
DJ.
Sisi hatuja DJs wote, sisi hatujamwacha mtu yoyote. Tulisema sisi kama uliwahi kutamka neno Bongo Flava toka 96 mpaka hii leo 30, wewe unaingia kwenye huu mchongo.
Muziki.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwatafuta watu. Kwa ambao tulifanikiwa ndo hao mliowaona, lakini jitihada sisi tulizionyesha kwa kila mtu ambaye alishiriki kutamka neno Bongo Flava.
Na tulitamani sana kuwa hususan na ma DJ wa zamani. Unajua watu walikuwa wanafika pale mapema wakutane na mangoma ya zamani yanapigwa na ma DJ wenyewe.
Very true.
Unaona, kwa mfano tulitamani kutengeneza chimbo moja tuliite Bills.
Yeah. Bwana
Sawa,
Mule mule.
we.
mule mule ndani.
Mule mule ndani.
Oh, ya noma sana.
Alafu tumtupie DJ D White apige mangoma yake yale, kuna ile top 10 unaona mnajua ina trend huko katika Instagram huko.
Eh bana
Anafanya kama ile top 10 anaipiga vile ilivyokuwa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Lakini juhudi za kumtafuta ziligonga mwamba, juhudi za kupata haki ya kutumia neno Bills katika ndani ya ukumbi wetu tutengeneze bill kanazi yetu na mataa club hivi ikaa kidogo ziligonga mwamba.
Ikawa mtiti naje.
So tulikuwa tuna idea nyingi ambazo ziligonga mwamba, lakini yanatokea, yanazungumzika.
Yeah.
Hatujakata tamaa bado. Kumbukeni Dar es Salaam tunarudi tena. Kwa kutakuwa kuna mambo mengi.
Wow.
Oya, stick around, nataka kuletea chips hapa muda sio mrefu.
You're listening to X.
Kuja 30 ya Bongo Flava inakuja. Sasa itakuwa ni mkoa gani, mkoa gani hautakuwepo? Sisi hatujui. Maswali ni mengi kupitia YouTube channel. Tulisema tunakuja kusikiza chips kidogo. Jamaa aitwa okay, anaitwa Kudawe.
Kule kwenye chips.
Basi hata moja. Kudawe anasema nakubali sana kaka Madee, nyimbo yako ya hela naomba uifanyie remix kaka. Naikubali sana, nipo UDOM na wasikiliza King Q, Babati Finest. Haya. Ili tamasha la wazee wa jua la jioni limeenda. Sidhani kama kuna tukio kubwa mwaka huu kama hili. Shout out sana kwa Farid pamoja na Madio noma.
Kweli.
Haya. Naomba kujua Dudu Baya ataendelea?
Dudu Baya.
Mama, maswali ya Dudu Baya yamekuwa mengi. Baba yule.
You better watch your back.
Hivi ushasema Dudu Baya tangu event?
Mamba.
Sijasema naye.
Yaani kiukweli hatujamsikia Dudu tangu kwenye event ile. Baada ya event kwa imeisha hatujamsikia tena. Kwa hiyo sisi wenyewe hatujajua kama ataendelea au la, sababu hatujamsikia tena.
Hamjaongea naye.
Hatujaongea naye kabisa.
Na amkumpa limitation labda kabla ya show anabidi awe hivi, wasanii amkuambia?
Kilichotokea wakazima mitambo ni kwa sababu muda ulikuwa umeisha.
Okay.
Apparently alikuwa anaturushia live, alikuwa na muda maalum. Kwa ule muda ukawa umeisha, wakawa wamezima mitambo yao na tukawa tumemaliza pale event. Na ibidi tumalize event pale kwa sababu walikuwa na harusi siku inayofuata, nao walitutaarifu pia muda huu ndo hamtakuwa live na sisi tunashusha vitu.
Siku inayofuata. Tunashusha.
Basi ndio kilichotokea hicho.
Noma sana.
Haya mengine ni mengineyo.
Ila tunaweza tukamuona Dudu mkoani.
Ay man.
Who knows?
Man.
Tutamsikia, lakini amesema kwamba yeye hataki tena kwenda na nini. Kutokana na clip ya hivyo.
Hataki tena kwenda.
Yes.
Hataki tena kwenda kwenye show.
Kwa consent yake lazima muende pia na consent yake.
Exactly.
Lakini
Mtazungumza naye.
Mimi naweza nikafanya show huko.
tunaangalia labda kaongea kile kaya cheupe, cheupe kikikata labda atasema na
Mbona msikilizia muone.
Kwa sababu kuna Dudu wawili.
Na
Dudu wa keupe yuko tofauti kabisa na Dudu ambaye yuko soba.
Watu wawili tofauti.
Watu wawili tofauti. Dudu ambaye yuko soba ni binadamu mzuri, muungwana, anaweza kukushauri, mseminari fulani, anaweza kupata neno la upako vizuri
mseminari.
Ni mtu poa Dudu.
kabisa kwa utulivu.
Yeah.
Na unakaa naye, unapiga naye story, unatokea omba omba, anawasaidia, anafanyaje? Yaani beautiful human being.
Akiondoka hapo.
Huyu wa keupe huyu hata mimi sijawahi kumfahamu.
Kwa kweli.
Sasa inaniwia vigumu kumjaji. Nashindwa kujua shida ni nini hapa, ni keupe au yeye, nakuwa nashindwa, lakini yeye kama yeye ni binadamu mzuri.
Nice.
Sana, sana.
Yeah.
Tuliona wakati wa hii event kuelekea Kuna baadhi ya watu mliwatembelea wadau wanamuziki, mkasema kwamba kuna kiasi ambacho kikipatikana mtawatembezea.
Yeah. Yeah.
Vipi, mipango bado ipo?
Yes, of course hiyo mipango bado ipo. Na jana tuliwasiliana na familia ya Mkubwa Fella.
Na mingine imeshafanyika. Yes.
Leo tutawapa feedback nini kinaendelea. Jose Mtambo niliwasiliana na familia yake jana ile.
Safi, safi, safi.
Tutawapa feedback nini kimeendelea, kwa sababu hii show yetu pia tulidedicate kwenye kurudisha pia kwa jamii.
Wow. Yes.
Na ndio maana umeona tumefanya vitu vingi sana vya kijamii bila kufanya vitu vingine vyovyote vya anasa anasa.
Sure, sure.
Tulikuwa tunataka twende Mbudi, Fidi akapinga sana, kwa nini tufanye hivyo?
Yes.
Hizo hela kwa nini tusifanyie hiki na hiki?
Yeah, sure.
Kwa sababu budget ilivyokuja nilikuwa kabisa kwamba huu mpunga uliokuja katika hii budget ya kwenda watu kubol Mbudia unaweza kwenda kubadilisha jamii fulani.
Ndio maana umeona tumerudisha.
Uko sahi kabisa.
Sio vizuri. Lakini wachonga tulikuwa tuende katika boti pale.
Smart.
Kwanza nafikiria vitu vingi mimi.
Haiwezekani.
Vuta picha una afande ka pensi ametulia huku kuna mamba.
Bwana.
Kia kivuta picha una kuna mtu anaweza kumtupa mtu kwenye maji.
Ukaona sio kweli.
Haya, swali kwenu kabla ya kwenda kusikiliza Chiefs.
Natamani pia siku kabla ya swali, natamani pia siku 30 ya Bongo Flava au nini jioni nini?
Jua la jioni.
Jua la jioni waangalie namna ya kurudisha revenues kwa haki za mitandaoni kwa wasanii wa Jua la Jioni au wasanii wa zamani, kwa sababu wengi wao wamedhulumiwa kwa asilimia kubwa sana. I wish one day that you see into that as
Yeah.
Sasa ndo maana nikakuelezea hapo, moja vitu ambavyo tunafanya ni kureconstruct, kujenga upya mazingira wezeshi, ecosystem yetu.
well. Yeah. Yeah.
Ecosystem sio tu kwenda kumpa mtu show na hela ya show. Ecosystem kutengeneza mazingira anakuwa anapatikana huko. Unajua saizi media zote zinadili na jua la jioni tu. Umeelewa vizuri? Na watu wana furaha.
Kweli kabisa.
Hiyo kwa sisi watu wa kukusanya mirabaha, tumeona mirabaha ikibadilika. Alikuwa anapata 500, anapata 3000, alikuwa anapata 3000, anapata 9000.
Ni kweli.
Imeshaanza. Kwa hiyo ikiendelea, I'm 100% sure wale ambao tushazoeaga kwamba ndio wanachukua nyingi, unaweza ukakuta kuna wapya saizi ambao wanafanya hivyo. Kwa sababu bahati ambayo tumepata sisi kama watu wa jua la jioni, wateja wetu sisi wote wanajiweza sasa hivi.
Of course.
Sio wale masela masimu
Ma decision
Ala,
la
maker.
nimewaona juzi wanapotunza.
Ma decision maker. Oya, sio poa.
10,000 10,000 zina
nini kutunza? Nini kutunza? Tiketi nyingi ambazo tumeuza sisi ni za VIP.
Bana.
Yes.
Ndo ziliwahi kuisha.
Of course.
Ndio ambazo zimeuzika nyingi kuanzia online mpaka hizi za kawaida ni za VIP. Tiketi za 50,000 50 zilibaki zina ha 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 tu zina amba amba kama manunga embe fana, sio kwa mbele wala nyuma.
Kuisha.
Umenielewa? Kwa hiyo tumeona hiyo ni watu tu kujipanga, kwa sababu wanasema kwamba fursa mbeba aliyejiandaa.
Okay. Yeah.
Ni watu tu kujipanga na kujaa ndani yake huko, lakini naona kuna bright future kwenye hii kitu.
Very true. Shout out sana kwa DJ Zero. DJ Zero alitenda haki sana.
Yeah.
Yaani Zigidi bana, yani Zigidi alitenda haki yani for real.
Big time. Zero hii audience yake hii, hawa watu wanawajua.
Yani
Anajua wapi pa kumute, wapi pa
mchonga yule. Muulize we mchonga yule. Unaamua mapema.
Unajua Zero aliseti hii vibe ya show tangu mlivyokuja kambini kule kwenye mazoezi.
Naikumbuka ile, naikumbuka.
Ile kitu alichofanya pale.
Sisi ndo tuliondoka nayo ile.
Ndio maana ukaona hamna msanii anayeitwa.
Sure, sure, sure.
Tulipata pale ujue. Umenielewa vizuri eh? Na kwa nini tulipata pale?
Sawa, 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 sawa.
Tulipata pale kwa sababu vitu vyote vinavyoendelea, vinavyokuwa vinaruka, mimi naoanisha impact na mauzo kwenye ticket.
Bwana.
Na access ya mauzo kule. Ule mchana nilivyoingia katika mauzo kule, nikutana na mauzo yamechangamka kweli kweli.
Ile pale siku ile kwenye XXL pale
Yeah.
Yes, yes.
nini.
Na ndio maana nasisitiza mnapokuwa mnataka kutupongeza, tuanze kwa kujipongeza wote.
Kwa sababu jambo tumebeba pamoja.
Yes. Na kama kutoka kuna lolote la shukrani, tutafikisha shukrani zetu kwa kupitia askofu.
Acheni hizo mambo. Acheni hizo mambo.
Elias. Askofu ni asubuhi genge, ana majukumu mengi sana.
Shukrani. Majukumu mengi sana. Shukrani za XXL zifike kwa Elias.
Kwa Elias.
Tafadhali.
Elias.
Asante.
Elias.
Askofu yuko busy sana.
Askofu ana majukumu mengi.
Mwacheni.